Wanahabari ama wahariri wamefanya Kenya tumeonekana kama tuko na vita vikubwa sana, mpaka watalii hawaji Kenya, sababu inaonekana ni fujo. Kenya imeonekana kana kwamba imekuwa Somalia, na yote imekuja sababu wanahabari mnaonyesha vituko, vitu ambavyo havifai. Mr. Speaker, naomba kidogo ni protect, maana kuna water manager hapa.
Nadhani
Na
order, tukue na order kidogo.
Nataka niende kwa mada moja kwa moja ya kwamba je, serikali inagandamiza wanahabari ama nikana wanapigwa vita ama inafaa wanakosa mandhari mazuri ya kufanya kazi yao? Mimi niseme kwamba wanahabari ama wahariri wamefanya Kenya tumeonekana kwamba tuko na vita vikubwa sana, mpaka watalii hawaji Kenya, sababu inaonekana ni fujo. Kenya imeonekana kana kwamba imekuwa Somalia, na yote imekuja sababu wanahabari mnaonyesha vituko, vitu ambavyo havifai. Mr. Speaker, mimi siongee mambo haya kwa sababu ni woga. Kuna vitu ambavyo si haki vionyeshwe. Wewe uko kwa nyumba unaona mwanahabari analia chini, anatoka damu za matako. Sasa unashindwa alikuwa ameenda kufanya nini? Na huu wakati tunafanya vitu kama hivyo, lazima tujue kana kwamba nchi iko na watu wengi ambao wengine wako tayari na maandamano, wengine hawako kwa maandamano. Sasa tunaweka katika hali ya kuwa tuko katika tahadhari. Wanahabari ama ninyi, hata ninyi ambao mnatuonyesha hapa, onyesheni vitu ambavyo vinafaa. Hata vile tunaongea mambo mengine ambayo hayafai, msiyaonyeshe, yatoeni, kwa sababu si lazima kila mtu aonekane. Onyesheni vitu vya maana, kwa sababu Kenya yetu wa sahihi sahihi. Mr. Speaker, sisi tunaongea kwa sababu tunajua sisi mwanzo. Mimi Mr. Speaker, kwanza nipe wakati mzuri. Mimi naongea nikiwa pwani na mimi ni mpwani na niko nyumbani. Mr. Speaker, sisi hatusemi wanahabari mnagandamizwa. Vitu ambavyo mnafanya, fanyeni vitu ambavyo vitafanya kana kwamba tunaleta uwiano kwetu. Yaani hapa kwetu hakuna vita. Ni vitu ambavyo watu walikuwa wanaelekeza hoja zao kwa serikali na zimechukuliwa na rais yuko tayari kuzitimiza. Kwa hivyo hatuna vita sisi. Kwa hivyo ile mambo ya Kware, DCI, wewe unasema mambo ya Kware na wewe mwenyewe hujui mambo ya Kware ni hapa hakuna Kware. Wewe nenda kuulize kule Nairobi, sisi wote tuko salama, Kware tuko naye ni Kibarani, watu wa Kibarani wako salama. Hakuna watu wa Kibarani ambaye amezikwa. Hapa tuko na amani. Namalizia nikisema kwamba ninyi fanyeni kazi yenu kwa wema. Mkiona kuna mahali ambayo italeta nchi kuwa na taharuki, wageni wasije, msionyeshe, na mkionyesha hatutaangalia.